Hii hapa ni moja kati ya ngoma ambazo zinafanya vizuri sana this time around. Ukizungumzia ngoma ambayo msanii wa Bongo Flava amepata mashavu ya kimataifa kwa maana ya kwamba international collab, basi Nanana ya kwake Willy Paul Msafi all the way from 254 nchini Kenya itakuwa ni miongoni mwa zile ngoma ambazo zinaweza zikatajwa moja kwa moja. By the way, Marioo alikuwa anafanya show hapa hapa Bongo by the way, na ni jijini Arusha kama sikosei. Katika show ambayo ameifanya hapo, wimbo huu ambao ameshirikishwa na Willy Paul Msafi ni miongoni mwa nyimbo ambazo aliamua kuziperform pale. Response ya mashabiki kama unavyoona, crowd imeitika sana. Watu wana vibe, wamekalili neno baada ya neno kwa kile ambacho amekiandika Marioo kwenye collab hiyo hapo. Sasa kitu ambacho kimenifanya nije nizungumze na wewe hapa kufuatia hichi ambacho Marioo ana trend nacho ni hii post ambayo ameiposti kupitia mtandao wa Instagram. Msanii Marioo amekuja hapa ameandika kwamba kila ngoma hit halafu hata silingi. Nanana, my brother Willy Paul, I told you. Hicho ndicho ambacho amekiandika Badi Marioo kutokana na kuvutiwa na vile ambavyo mashabiki walikuwa wakirespond kuhusiana na ngoma hii ya Nanana kwake Willy Paul Msafi. By the way, ukiachana hata na ngoma hii ambayo Marioo anasema kwamba yani, by the way ukiachana na hii ngoma tumekuwa tukimshuhudia pia Marioo katika kolabo mbalimbali akifanya vizuri. Yani kila wimbo ambao Marioo ameshirikishwa wimbo huu unaenda viral. Wewe mwenyewe unaweza kaangalia tu. Tukianza labda na Loni Boy, wewe hapo. Marioo alishirikishwa mle ndani, lakini kuna ngoma ambayo ameshirikishwa na Mocco Genius, kashirikishwa na Alikiba, ameshirikishwa Disconnect na Harmonize. Ni miongoni mwa ngoma ambazo zinafanya vizuri kwa sasa na iko kwenye trending, iko sehemu nzuri tu. Lakini pia katika kolabo mbalimbali ameshirikishwa na Platform, ngoma ikafanya vizuri, na Rayvanny ngoma ikafanya vizuri. So Marioo amekuwa na huo mwendelezo wa kufanya vizuri katika kolabo ambazo anakuwa akishirikishwa. Sio tu kolabo ambazo akishirikishwa, bali hata ngoma ambayo yeye mwenyewe akiamua kuitoa mara nyingi inakuwa ni hit, inakuwa ni hit song. Sasa unadhani Marioo ana win wapi mpaka anakuwa ni fundi wa kutengeneza hit songs, au unadhani ni nini hasa ambacho kinamfanya Marioo anakuwa hapo katika sehemu ambayo au katika nafasi ambayo yupo? Tuandikie hapo kwenye comments. Mimi Prasa ni VOT ENT ya VOT Media. Make sure umesubscribe YouTube channel yetu, lakini pia kwenye mitandao ya kijamii unatufuatilia na kutufollow pia pale Instagram pamoja na X kwa jina la VOT_media. TikTok ni VOT Media, lakini pia tunapatikana Facebook at VOT Media TZ. Asante nyingi ziende kwa Sabrina Fashion wako mtaa Kaluta, Mwanza Town.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.